Ndio, nakusikiliza.
Kikosi kiujumla umekionaje?
Kwa upande wangu mimi kikosi ni kizuri, lakini kocha Fadlu ametunyima burudani kwa wanasimba ambao tunaujua mpira.
Burudani kakunyima kivipi?
Kiufupi kocha Fadlu katunyima burudani kwa sababu hajatuonesha kila ambacho wanasimba tulitarajia kukiona, kwa sababu tuna wachezaji wengi wazuri na wapya ambao ilitakiwa leo atuoneshe kikosi namba 1 ambacho kitaenda kumkabili da Young Africa, lakini leo sijakiona. Kiniambia kikosi ambacho kinaweza kumkabili Yanga tunavyomfahamu kwa leo sijakiona. Kwa hiyo kidogo ilitakiwa atuoneshe kwamba kikosi namba 1 ni hiki. Yaani kwa leo kwa shabiki ambaye anajua mpira, sidhani kama ameondoka nyumbani akiwa anafahamu kabisa kwamba kikosi namba 1 cha Simba ni hiki, na ukizingatia tuna siku chache tu kumkabili mtani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi binafsi, kiufupi kocha Fadlu bado amenipa tena uoga wa tarehe 16, kwa sababu nilitarajia nione mbadala wa Mohamed Hussein, nilitarajia nimuone mbadala wa Shefondo Malone, nilitarajia nimuone mbadala wa Fabrice Ngoma, ili niuone uhalisia kwamba hizi namba zilizotoka zina watu waliobaki, lakini kwa leo bado sijaona, kwa sababu amechezesha namba ambazo kwa kiufupi nje na mfumo, kiufupi hajachezesha kabisa kwenye mfumo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kocha Fadlu kaninyima burudani na bado kanipa woga kabisa wa siku ya tarehe 16, kwa sababu nawaza na wachezaji wachache wengi sana wageni ambayo wanaenda kuivaa dabi. Kwa hiyo ni ngumu sana kumfesi mtani kama Yanga ambaye yeye bado ana wachezaji wake wale wale. Kifupi kwa upande wangu mimi kocha Fadlu kaninyima burudani.
Wewe tamani kumuona nani zaidi? Yaani kusema burudani umenyimwa, mchezaji gani? Ametoka Zimbwe, yupo Anthony Mligo, namba hiyo anacheza pia Nabi Kamara. Amekunyima wapi?
Yaani navomaanisha ameninyima burudani. Kwanza inabidi anipe mimi. Yaani leo akicheza wachezaji make wasizidi 15. Akicheza wachezaji make wasizidi 15, no. Wasizidi 15, kwamba watakaoanza na sabu zake 4 ama 5 zinatosha kutupa kwamba tarehe 16 hawa ndio wapambanaji nitakaoenda kumface da Young Africans.
Na hiyo unaweza kusema unaihofia Yanga kuelekea mchezo wa kikosi hiki.
Kiufupi mimi kwa upande wangu mimi kikosi nilichokuwa nacho ni kizuri, lakini kwa muunganiko wake wa hivi karibuni ni ngumu sana kumfunga da Young Africans. Ni mimi kwa mtazamo wangu mimi, kila moja ana namna anavyoangalia mpira, ila kwangu mimi ni mara ngapi nimecheza na Yanga, ana ubora sehemu gani? Ana ubora kwenye kiungo, ana ubora kwenye safu ya ulinzi, ana ubora zaidi mbele. Kwa ni ngumu sana mimi kwa mtazamo wangu haraka, ana ubora zaidi mbele. Kwa ni ngumu sana mimi kwa mtazamo wangu haraka haraka, yani pamoja na uzuri wa kikosi cha Simba sio kwamba ndo naweza nikamshusha vyeo Yanga kwamba ni mbovu, hapana. Simaanishi kwamba mimi ni mamluki au nimevaa jezi kwa sababu kwamba eti mimi ni shabiki wa Yanga nimevaa Simba, hapana. Mimi ni Simba kindaki ndaki, wanaonijua wananifahamu. Ila kwa kikosi hiki nilichokiona leo, Fadlu katutia oga asilimia chache ya mashabiki ambao inabidi tufike tarehe 16, kanitia oga. Kikosi hiki ambacho nimecheza na Gor Mahia ilibidi akifa chache afe 5 kwenda juu, lakini umeona magoli tuliyofunga sio mipango kifutboli, yani kimpira magoli tuliyofunga leo sio ya mipango. Kwa hiyo ni ngumu sana moja kwa moja kumjaji kwamba tarehe 16 tunaondoka na alama 3. Endapo ikitokea basi ni mchezo hivyo tu.
Bwana, mimi nikushukuru sana, mtazamo wako watu wameupokea.
Asante sana.
Wanasema bwana mtazamo wako nao ndili.